Ndogo ya Marigat, eneo bunge la Baringo Kusini, kaunti ya Baringo, wametoa wito kwa baraza la wazee kupunguza bei ya mahari wanayotozwa vijana watafutao ndoa. Viongozi hao wamehoji ada za juu za mahari zimekuwa chanzo cha vijana wengi kususia ndoa na kujihusisha na mahusiano yasiyo halali. Aidha, wamebaini eneo la Baringo, eneo hili kiwango cha juu cha elimu cha wasichana ndicho chanzo kikuu.
Katika harusi ya Eunice na Benedict Kemboi iliyofunganishwa katika kanisa la Katoliki la Marigat, eneo bunge la Baringo Kusini, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap na mwenzake wa Baringo Kusini Charles Kamuren wameelezea waziwazi kiini cha vijana eneo hilo kususia ndoa na kutaja gharama ya juu ya mahari kuwa ndio chanzo.
This high cost of dowry has actually caused a lot of pressure, even in this banditry issue, this cattle rustling issue, is because of high cost of dowry. People are raiding us to get cattle to go and pay dowry. So let's make it cheap so that we also reduce the number of cattle rustlers that come and chase our cows around this place.
Kulingana na viongozi hao, malipo ya mahari ambayo yanalipwa kulingana na kiwango cha masomo cha msichana yamewafanya vijana wengi eneo hilo kususia ndoa. Aidha, viongozi hao wanasema kuwa shinikizo za mahari zimewalazimu vijana wengi kujitosa kwenye wizi wa mifugo, almradi kupata mifugo wa kuuza na kulipia mahari, jambo linalochangia utovu wa usalama maeneo hayo.
So when we make it cheaper and easier, then everyone is able to marry. Because after all, love is blind. So we should not make that blindness too expensive for our country. That is what we need to do so that every hustler should be able to marry.
Kwa upande wake, mbunge Charles Kamuren, baraza la wazee linafaa kuzingatia uwezo wa vijana kabla ya kuamua kiwango cha mahari na kuongezea kuwa jamii za wafugaji ndizo zinazoathirika zaidi.
It's too expensive for the young generation, the hustlers. It's not easy. It's not like before. So we do agree with Council of Elders of Kalenjin and the other Council of Elders all across that they should come up with a standard one, at least according to each and every culture, what was there before. Because we know what was there before. It was around some little amount and maybe with some few cows, not more than 4. And you give out what you have at the moment. You can give 1 or 2. The rest you will give later on. Therefore, Council of Elders are the best people to make decision on these issues to do with the culture in terms of dowry. So we are waiting upon them. We hope they will keep the best. And what we are urging the government is that the payments, the increase of the money to pay on weddings, on anything to do with wedding, they should reduce. Let them have what it was there before.
Regan Lemegran, Runinga ya Look Up.
Na siku mbili tu baada ya kipute cha waziri